Nchi nzima. Lakini ya Shinyanga naweza kusema kwamba tumefanya kazi vizuri sana na tunafanya na media sehemu mbalimbali, na mara nyingi tunapenda kufanya na hizi umoja wenu kwa sababu tunaamini huu umoja wenu ni kitu cha kitaalamu. Hatutegemei kupata kanjanja au vitu ambavyo sio vya kwenye standard. Kwa hiyo Press Club ya Shinyanga kwa namna ya pekee kabisa tunawashukuru kwa kukubali kushirikiana na Women Fund Tanzania kubeba ajenda. Kwa sababu sisi tuna mission, tuna vision yetu ambayo inalenga zaidi wanawake, wasichana na watoto. Na katika kuwafikia tunafanya kazi na watu mbalimbali, makundi mbalimbali. Sasa kwa watu wa media kukubali kuwa wabeba ajenda, kuwa wabeba bendera, kuhakikisha sauti za wanawake na watoto zinasikika, sisi tunasema tunawashukuru. Na tunaamini hilo litaendelea kwa sababu sasa hivi mmewiva, tunaona vitu vingi sana vinafanyika kupitia nyie. Lakini pia sisi kama WFT, moja ya principle yetu tunaheshimu sana professionalism. Mmekuwa wenyewe, mimi nimejifunza kutoka kwenu, kuna watu wanaitwa citizen journalism. Wakati mwingine wale huwa tunajikuta tunapata shida kwenye kuifikia jamii au ujumbe tunatoka kwenye jamii kwa sababu ya watu ambao sio wanataaluma wanapoamua nao kuwa wanahabari. Lakini sasa kupitia Press Club tunaamini tuko kwenye misingi ya kitaaluma. Wanachama Press Club ni waandishi ambao wamesomea, wanasimama kwenye misingi ya taaluma yao. Kwa hiyo hatuwezi kupata tabu yoyote kufanya kazi na chama cha kitaaluma au taasisi. Tunaposema kwamba media ina nguvu, ina nguvu kama media, lakini ina nguvu kupitia wataalamu wake ambao wanajua jamii iweke nini kwenye public ambacho hakitaharibu ustawi na usalama hususan wa watoto. Mradi tunaotekeleza sisi unalenga zaidi watoto. Sasa hatuwezi kuwa tunatetea watoto alafu katika process ya kutetea watoto ujikute bado unadhuru watoto. Kwa kweli hiyo sio misingi. Media ni sehemu salama kwa watu ambao wanatafuta haki. Sisi ni taasisi ambayo inatetea haki za wanawake na sasa hawa wanawake na watoto wakati mwingine wanapata shida, labda waende wapi? Wanafika mahali wanaona kuna ugumu fulani katika kwenda kwenye vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki moja kwa moja. Lakini wakifika kwenye media, ana uwezo wa kuieleza issue yake, mwandishi akaona hii issue nitoke nayo kwenye engo gani. Sawa? Akishaona kwamba atoke nayo kwenye engo gani, mwisho wa siku ujumbe ukafika kwa muhusika na huyu mama au mtoto akasaidika. Kwa hiyo tunaiona kama sehemu salama ya watu kutafuta haki zao. Lakini pia wanaisaidia serikali. Wakati mwingine huwa mnaitwa ni mkono mwingine wa serikali.
Imesaidia sana, imesaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu imetanua wigo wa uelewa kwa wananchi wetu. Yaani ile hali ya waandishi wa habari kuweza kufika kwenye maeneo tofauti tofauti kwa kila awamu ya utekelezaji, kuna mabadiliko tunayaona walau sasa hivi ukizungumza na wananchi unakuta wanauelewa, lakini pia wameweza, baadhi ambao umewafikia wameweza kufunguka kusema changamoto zao, lakini pia kutoa ushirikiano kwa wale ambao wameweza kutoa ushirikiano. Kikubwa tunachokiona sasa, wananchi wanaelewa, lakini kuna kitu kinaitwa hofu ya kwenda mbele kutoa taarifa kwa kuogopa mitazamo katika jamii zao. Kwa hiyo nakuta wanakwambia tunashindwa kwenda kusema, hususan wanawake wanashindwa kwenda kusema kwa sababu wanaogopa familia itamtenga au ndugu, jamaa na jamii kwa ujumla, wanaona zitawatenga kwa sababu wameenda mbele kutoa taarifa za ukatili au madhira yanayowakabili katika familia. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo kwa awamu hii tuendelee kuwatembelea, lakini kuwaelimisha tunapokwenda, tuwaelimishe, tuwatoe hofu, tuwaambie serikali ina mipango, na ndio maana tunaendelea kushuka mpaka ngazi za chini ili kuweza kuwafikia wananchi, kuwatoa hizo hofu ili waweze kutoa ushirikiano kuisaidia serikali, kwa sababu mipango ya serikali ni kumhakikishia mwananchi kama hatoi taarifa na yuko salama, sio rahisi kuweza kumsaidia. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tuendelee na awamu hii kuibua zile changamoto zinazowakabili, lakini pia kutujulisha ili tuweze kuwasaidia pale inapotakikana kwa haraka. Waendelee kutokuwa na hofu, kwa Sababu hofu inamfanya mtu aendelee kufanyiwa ukatili.
Kwa upande wangu mimi kama mratibu ambaye ni mtekelezaji wa mradi huu, ninawashukuru kwa mahudhurio kuweza kufika hapa, kwa sababu nimeona kama ndio hatua ya kwanza ya kutekeleza mradi huu vizuri. Kama awamu ya kwanza na ya pili tuliweza kufanya vizuri, basi naamini kutakuwa kuna matokeo makubwa sana katika hii awamu ya tatu ya mradi huu, kwa sababu sisi ni Press Club ambao tunafanya vizuri. Naamini waandishi wa Shinyanga mko vizuri muda wote. Nadhani sasa pia ni wakati wetu wa kuweza kuitetea jamii, kupaza sauti za wanawake na watoto kwa mkoa wa Shinyanga, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha harakati hizi za kumkomboa mwanamke na mtoto.
Kwanza napenda kulishukuru shirika hili la lililotuwezesha sisi kama Shinyanga Press Club kuweza kutekeleza mradi huu. Ombi langu tu kwa waandishi wa habari, napenda tuwe na ushirikiano ili huu mradi tunaokwenda kuutekeleza uwe, ili tunapokuwa vijijini, tunapokutana na baadhi ya viongozi na changamoto zinazotukabili, tuweze kuona uongozi wa halmashauri, tuweze kuwaona wahusika, ili tuweze kufanikiwa kutokomeza swala hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto mkoa wetu, ili kila mtu aweze kuishi salama na kuweza kufanya shughuli zake kadiri ya haki za misingi zinazotakiwa katika maisha. Ombi langu tu ni kujituma kuweza kutekeleza, kufanya kazi kwa ufanisi na kwa utaratibu, na tuweze kuandika habari zetu kwa weledi kadiri ya misingi inayotakiwa juu ya mradi huu.